Kwema na si kwema.
Si kwema.
Ne.
Naona kabisa uso wako unaonyesha umekasirisha ama
Na sio kukasirika mpaka nimelia
machozi.
Machozi. Mpaka uone mama, ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mtu mzima alii bure.
Kitu gani ambacho kimekukwaza zaidi leo?
Sisi tumeambiwa, tumepata taarifa kwamba tunakuja kwenye mkutano. Tunakuja kujadili Simba yetu, tunakuja kujadili utaratibu wa wawekezaji, tujadili utaratibu wa Simba yetu, jinsi gani tunatakiwa kupata ushindi, tunatakiwa kuwa na uimara, tupate haki zetu, wanachama tupate haki zetu muhimu, lakini hatujapata. Hakuna kitu ambacho tumepata. Kwanza hatujatoa hoja yoyote ile. Hakuna kitu chochote ambacho tumeongea. Ina maana kama vile walikuwa wameandaliwa wale ambao wameongea, wameuliza maswali. Kama sisi ni nani? Tumekuja hapa kama nani? Haikuwepo haja ya kutuambia kwamba sisi tuje kwenye mkutano. Haikuwepo hiyo haja. Wangetuacha tukakaa nyumbani, tukaenda makanisani. Wametukosea sisi, wamemkosea Mungu wetu ambao siku ya leo, yani dhambi zetu zote kwa sababu hatukwenda kanisani, wamezibeba wao kwa sababu haja yetu hawajaitimiza.
Watu wengi wanasema kwamba Mangungu ama mwenyekiti yani amemaliza mkutano kihuni, ndo kauli ambayo mashabiki wengi na wanachama wanaizungumza kwa sasa. Ni sahihi kwa upande wako?
Ni sahihi. Sisi hatukuja kwa ajili ya kula chakula, hatukuja kwa ajili ya chakula. Nyumbani kwetu tuna vyakula. Tuna vyakula ambao tunatengeneza, tunakula kwa starehe na kwa furaha. Sio tule chakula ambacho hakina furaha. Vyakula sisi hatukuja kwa ajili ya hivyo vitu. Tumekuja kwa ajili ya kujadili Simba yetu. Tumekuja tujue utaratibu gani tunapata haki zetu. Tunapata viongozi wa aina gani. Mpaka dakika hii hatujapata jibu.
Kwa hali hii unatamani Mangungu aendelee kuwa kiongozi wa Simba Sports Club?
Sasa mimi ni mkubali ni nani? Ni mkubali ni nani? Kama wenzangu wote wamekataa, ametuacha kiuniuni kama mwenyekiti. Sisi ndo tuliyemchagua, sisi ndo wanachama na tunatambulika, na ndio maana tunaongelea hapa kwenye ukumbi huu hapa. Wanatutambua, Mangungu anatutambua kama sisi ni wanachama. Leo kwa nini ametufanya kitu cha namna hii? Katufanya kitu kibaya sana. Katufanya watoto wadogo. Sisi sio watoto wadogo. Hatuombi chakula, hatuombi chochote sisi. Sisi ni watu tunaojiweza.
Pole mama.
Ni Simba inayojiweza.
Pole sana.
Kama tunavyosikia tunakwambia hivi, Simba ni tajiri na ni Simba ni tajiri. Nina imani kwamba hata Mo alikuwa anajua upuuzi huu uliopo siku ya leo. Ndio maana Mo hakuwepo leo. Viongozi wa serikali wameongea vizuri.
Kwa
Wameongea vizuri na tumewapigia makofi. Na tumewashangilia. Wamesema hawajihusishi na masuala ya klabu. Wamejitoa. Watu wachie sisi. Sasa na Mangungu anatakiwa atusikilize. Viongozi wanatakiwa atusikilize, sisi ni wanachama. Tukisema kuanzia leo hatuingii uwanjani, tukapiga kampeni hatuingii uwanjani, sisi ndio tunaingia kwenye media tukaongea. Hakuna mtu atakayeingia uwanjani kama sio sisi ambao tunaingia, tunaofanya hamasa. Sisi ndio tunaingia kwenye hamasa. Sisi ndio tunaingia kwenye hamasa. Sisi ndio tunaongea kwenye, tunaofanya kampeni za hamasa. Kwa nini tufanyiwa hivi? Kwa nini tuumizwa sisi? Kwa sababu gani? Watuambie sisi hatufai sasa kufanya hamasa. Kuna kiongozi gani ambaye ameshaingia kwenye hamasa?
pole.
Tunawaacha wanabaki kwenye maofisi. Sisi ndio tunaoteseka na hamasa zetu. Na sisi ndio tunaoteseka na Simba yetu. Sisi ndio tunaoteseka, tunalia inaposhindwa. Wamekaa kwenye viti, wanatusaidia kitu gani? Tunashindwa, wanatufanyia kitu gani? Tunarudi nyumbani tunalia, tunapiga kelele, tunashindwa kula. Familia zetu tunashindwa kukaa nazo. Halafu wanakuja kutuambia mambo ya upuuzi. Tumekuja kwa ajili ya nini? Ya leo ilikuwa kwa ajili ya kitu gani?
Pole sana. Pole mama.
Asante.